Baada ya kilio cha muda kutoka kwa viongozi wa chama cha kuwatetea walimu KUPPET wakiongozwa na mwenyekiti Amboko Milemba, sasa tume ya kuajiri walimu TSC imefutilia mbali tangazo la nafasi 14,738 ya kuwapandisha walimu wa sekondari vyeo, ili likijia baada ya uongozi wa chama cha KUPPET kupitia kwa mwenyekiti Amboko Milemba na pia viongozi wa matawi mbalimbali kudai kuwa nafasi hizo ni chache, ikizingatiwa kuwa walimu wa sekondari wangepata nafasi 3,392 zilizobaki zikiwaendea walimu wa shule za msingi.
There's a lot of anxiety. This calls for the Teacher Service Commission to rethink and give explanation as to why the category of grade C3 to C4 have not been slotted for promotion in the advert.
Tangia kutangazwa kwa nafasi hizi, tume ya TSC imepatwa na upinzani mkali kutoka kwa walimu na pia viongozi wao. Tume hii ikidai kuwa nafasi hizi zilipatikana kutoka kwa walimu waliostaafu, walioaga dunia na pia kujiuzulu, jambo ambalo linafanya nafasi hizi kuwa chache. Afisa mkuu mtendaji wa tume ya TSC Nancy Macharia alidokeza kwamba, mwanzo wa nukuu, tume hiyo haijapewa mgao wa ziada wa bajeti kwa minajili ya kuwapandisha walimu vyeo katika muda wa miaka 10 iliyopita isipokuwa mwezi wa Julai mwaka 2017, akiongeza kuwa kupandishwa kwa vyeo kunatokana na nafasi zilizowachwa wazi. Kwingineko, wanasiasa wametakiwa kukoma kuingilia zoezi la kuajiri walimu linaloendeshwa na tume ya TSC. Katibu mtendaji wa chama cha KUPPET tawi la Migori, Orwa Jasolo, akiongeza kuwa viongozi na wanasiasa kuingilia swala hili la usajili ni kuhatarisha zoezi hilo.
We want politicians to keep off employment of teachers. Let us not politicize recruitment of teachers. It is not possible. Even as much as we say that teachers should teach in their local localities, we are not saying that members of parliament should come and help us employ them. Can this be done in a free and fair manner like Teacher Service Commission has always done it? Because if we go the politics way, just as they do with the CDF, if you don't come from that particular region, that particular constituency, you will not be employed.
Fredrick Wambua, Undugu TV.